DWT Habari. Eneo hili linaweza likakushangaza kwa vitu vingi sana. Ukiacha yote ambayo unayafahamu, je, unajua kama Wamasai wana shule yao? Shule ya watoto wadogo ambao wanaanzia miaka 2 na kuendelea kabla hawajaanza shule ya msingi. Darasa lao liko tofauti na madarasa ambayo umeshayazoea. Yawezekana umezoea kuona madarasa makubwa ya kuvutia sana sana machoni, lakini hapa unaweza ukashuhudia kitu cha tofauti. Hili jengo unaloliona au huu mjengo kwa lugha nyingine ndo darasa lenyewe watoto ambapo wanasomea, na kama ambavyo unasikia baadhi ya sauti watoto wakiimba kuhusiana na mbuga za wanyama. Eneo hili ndipo ambapo watoto huwa wanapata elimu ya awali kabla ya kusogea shule ya msingi na kuendelea mbele huko zaidi. Tunaingia sasa darasani kwenda kuona ni yapi ambayo hufanyika darasani. Darasa la Kimasai hapa katika kambi yao, eneo ambalo tumetambulishwa kwamba ni Seneto. Karibu.
Hii ni chekechea, tunasomesha kwanza hapa, alafu baadaye tunaipeleka shule za msingi huko mbali kilomita 7 huko. Kwa hiyo mwalimu wao ni ya nyumbani huyo.
Aha. Mwalimu wa ujambo?
Jambo sana.
Marhaba. Haya, hongera ya kazi.
Asante, vipi hali?
Mimi ni mzuri. Hii ni chekechea yenu?
Chekechea yetu. Watoto wanasoma kuanzia miaka 3, miaka 5, 6, 7 tunawapeleka shule ya msingi.
Aha.
Kwa hiyo hii ni chekechea.
Hongera sana.
Asante.
Na wako wangapi?
Wapo 29.
29.
Eh.
Eza.
Hapa.
Mama nyingiliawe maua mazuri yapendeza, tukianasoma yanameremeta, hakuna limoni silopendeza. Susu ya mama ningiliawe, futa futa la wazuri la chakula. Susu ya mama ningiliawe, maua mazuri yapendeza. Wanyama: simba, twiga, chui, tembo, swala, mbogo, faru.
Okay, so karibuni. Hapa ndio chekechea, hii ndio chekechea shule ya awali Seneto Cultural Boma. Tuna watoto aina zote, maana tuna wanafunzi wa kike na wa kiume, na wanaanza pia hapa wakiwa na miaka 2. Wakikua kuwa na miaka 7 wanaenda kujiunga na primary school karibu na upande ule wa hii milima. Mbali kidogo kutoka hapa, kwa sababu ni kilomita 7 kwenda na kurudi. Lakini wanaenda boarding au wengine wanatembea kuanzia madarasa za kuanzia la 4 na la 5. Watoto wakishakuwa wakubwa wanatembea, kwa sababu hapa kuna wanyama hatari kama simba, alafu na huyu nani chui, mbogo, tembo, wote ni wanyama hatari. Sasa wanaanza wakisha mtoto anakuwa hapa, akishakuwa na miaka 7 ndio anaenda kuanza la kwanza kule. Tuna walimu wawili, kuna mwalimu wa asubuhi alafu kuna mwalimu wa jioni. Na wanafunzi pia hawa wanasoma masaa 6. Wanasoma masaa 3 asubuhi, wanasoma masaa 3 jioni, ili watoto wapate nafasi ya kucheza cheza nje. Karibuni sana.
Tunapongeza kwa hatua hii nzuri.
Ndio.
Maana tulijua kwa jinsi mnavyokaa humu kwa mila za Kimasai tu pengine watoto hawasomi, kumbe wanasoma.
Ndio.
Hii ni nzuri sana. Na tunaomba serikali izidi kuwatembelea na kuona mnavyowafundisha watoto.
Asante sana, karibuni. Ndio.
Mahali hapa ni pazuri. Mwalimu, na wewe ulisomea wapi sasa? Hapa hapa. Basi hongera kwa kazi nzuri sana.
Watoto wako vizuri, wanatuambia wanyama kwa Kiingereza, wanahesabu kwa Kiingereza. Watoto nyinyi wazuri sana. Eti?
Asanteni sana.
Haya. Ule wimbo wa Serengeti mbona hamjaimba tena?
Enda na Serengeti.
Iko wapi?
Sasa sina.
Tanzania. Serengeti, Serengeti,
Iya.
na Mikumi.
Mimi shangu. Karibuni sana.
Asante sana. Naona hapa kuna donation box.
Ndio. Sawa.
Amempa mwalimu? Niliona hapa kuna
Kwa ajili ya kuandika nani? Kwa ajili ya kuandika jina la kampuni na kiasi.
Aha. Sawa.
Asante sana.
Asante mwalimu.
Mungu awabariki.
Amina, ubarikiwe na wewe pia.
Nishatoa.
Asanteni, tumefurahi. Haya, muendelee vizuri. Watoto haya, asante.
Bye bye.
Bye bye. Haya.
Iko kwa mtoto. Iko kwa mtoto.
Tupe komenti yako. Umezoea shule ambazo utakuta kuna rangi nini? Je, unaweza ukamleta mwanao hapa akasoma? Darasa hili hapa, ng'ombe hawa hapa. Kazi kwako. Endelea kuifuatilia DWT Habari na DWT TV kuendelea kupata matukio zaidi ambayo tunaendelea kuyashuhudia hapa katika hifadhi ya Ngorongoro. DWT Habari.